Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu tabaraka wa ta'ala fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika wa ashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala fi muhkami tanzilihi ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham innallaha kana alaykum raqiba. Wa qala ta'ala ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala ta'ala ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'i Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Fa inna ahsana alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra umuri muhdathatuha wa kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fin nar. A'adhana Allahu minan nar. Tuanza wa kumsifu na kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Sala na salam zimwendee wa mwisho wa manabii, mbora wa viumbe, mwalimu wetu, mpenzi wetu, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na ahalize na sahabaze kiram na Waislamu wote wataojikubalisha kufuata mwenendo wake kwa wema hadi hiyo siku ya mwisho. Allah, nasi tunakuomba utujalie miongoni mwa hao, Allahumma amin. Bado tunaendelea na risala yetu ya Nawaqidul Islam, vitenguzi vya Uislamu, kwa lugha nyingine vitenguzi vya la ilaha illa Allah, vya Ash-Sheikh Al-Mujaddidu Muhammad ibn Abdul Wahhab ibn Sulaiman At-Tamimi. Na leo tumefikia kitenguzi nambari ngapi? Namba 6. Haya, nakusikilizeni, hebu nisomeeni.
Bismillahirrahmanirrahim. As-sadis man istahza'a bi shay'in min dinillah aw thawabihi aw 'iqabihi kafar. Wad-dalilu qawluhu ta'ala qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadhiru qad kafartum ba'da imanikum.
Barakallahu fikum. Asadis man istahzaa bi shay'in min dinillah, atakayefanyia kebehi, atakayefanyia istihza, atakayefanyia utani wa jambo lolote. Man istahzaa bi shay'in, wa jambo lolote, min dinillah, katika dini ya Allah tabaraka wa taala. Kwa mfano, au thawabihi, kama vile thawabu zake, yani jambo ambalo limezungumzwa ubora wake, wewe unafanya utani kwa zile thawabu. Nasikia malipo bana yatakuwa ni mengi, vitunga vitajaa bwana, tajaza vitunga thawabu bwana, thawabu za kujaa vitunga. Yani mtu maneno maneno kama vile hayo. Au iqabihi, au mtu akafanya istihzai, akafanya utani, akafanya kebehi, akafanya kejeli kunako adhabu za Allah tabaraka wa taala. Ameandaa adhabu kadhaa, mtu anakwambia anafanya kebehi, bana, itakuwa ni hatari huko wazee, mambo yatakuwa ni mazito. Atakayafanya haya, Sheikh anatuambia kafara, huyo atakuwa amefanyaje? Amekufuru. Akatupa ushahidi wa dalilu qauluhu ta'ala, na ushahidi ni kauli ya Allah. Na hichi ndicho ambacho watu wa bid'a kiliwapelekea wamchukie huyu Sheikh, maana kila alichokuwa kikisema alikuwa anatoa ushahidi, anaashiria Qur'an imesema hivi au Sunna imesema hivi. Ndiyo maana watu wa bid'a wanamchukia sana, laiti angekuwa yuko hai na waza wangemla hata nyama. Sasa sisi wenye kukubali mafundisho yake kwa kuwa yanakwenda sambamba na Qur'ani na Sunna, wakatupakazia jina kwamba sisi ni wanani? Mawahabi. Achana na wale mawahabi bwana, kwa hili neno Muhammad ibn Abdul Wahhab, wakaona wakitunasibisha sisi na jina lake haswa, maana Wahhab ni jina la Allah na limekuja katika jina la baba yake Abdul Wahhab. Sasa wao kwa chuki, si wenye kumfuata, wakaona wakisema hawa ni Muhammadia watakuwa wametupandisha cheo, wametuweka kwa Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, ndo wakaona wakakwepa, lakini Allah akawafunga macho, wakakataa kutunasibisha kwa Mtume, wakatusegamiza kwa Allah, ndo wametupandisha zaidi. Hawa ni mawahabi kupitia jina moja katika majina ya Allah, Al-Wahhab, mwenye kuzawadia, Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo anasema ushahidi ni kauli ya Allah. Qul, sema ewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, abillahi, je, hakika Allah, wa ayatihi, na aya zake, wa rasulihi, na mtume wake, kuntum tastahziun, ndiye mnafanyia utani, ndiye mnacheza shere. Kisha la ta'tadhiru, msitoi udhuru, msijitetei. Qad kafartum ba'da imanikum, mmesha kufuru baada ya ile maneno mliokuwa nayo. Unasikia walikuwa walitangaza imani mwanzo, lakini Allah akasema kwamba wameshakufuru. Hii aya ina sababu ya kuteremka. Imepokelewa ya kwamba qala rajulun fi ghazwati Tabuk, katika vita ya Tabuk kuna jamaa mmoja alikuwa katika kundi, yani mtume ametoka na maswahaba wanaenda katika uwanja wa vita kuinusuru dini ya Allah tabaraka wa taala. Na hii inatuonyesha vijana, dini inakwenda kwa mihanga, ni sacrifice, kujitoa kabisa, kujituma. Hakuna dini ya lele mama ya kujipaka mafuta na kaprodui, hakuna hivyo vitu. Unaparua ndevu naweka napaka na kapoda, hamna, ni mihanga hii dini. Sasa Rasulu Muhammad sallallahu alaihi wasallam mwenyewe yuko pamoja na maswahaba kwenye uwanja wa vita, vita ya Tabuk. Jamaa mmoja akasema maneno ya ajabu sana. Sikiliza maneno alivyowaona maswahaba pamoja na mtume, akasema ma raaitu mithla qurraina haulai, sijapata kuona watu kama hawa wasomi wetu.
Yani anawakusudia wasomi maswahaba wa Mtume wamehifadhi kitabu cha Allah Qur'an. Akawapa sifa ya kwanza, eti hawa arghabu butuna, wana matumbo marefu. Mtume na nani? Na maswahaba. Eti wana matumbo makubwa, yani ni waroho. Ndio maana hii dini nimewaambia hapa kabla kwenye swala la baada la asiri kwamba tunahitaji nini kwenye dawa? Tunahitaji nini? Subra. Subira muhimu sana. Bila subira utapigana kila siku shekhe msikitini, unakuwa unakushikana mashati na nini. Sikiliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na maswahaba zake, eti hajaona watu wenye matumbo marefu kama wao, yani watu wa roho kama Mtume na maswahaba. Sifa ya pili akasema wala akdhabu alsina, na sijapata kuona watu waongo wenye kusema uongo kama hawa. Subhanallah. Wala ajbanu inda liqa, na sijapata kuona watu lelash, watu waoga kwenye vita huwa wanakimbia. Sijapata kuona watu waoga kama vile hawa. Unasikia hizo sifa zinakwenda kwa Mtume pamoja na maswahaba. Subhanallah, kwamba ni waroho, wana matumbo makubwa, halafu ni waongo, kisha vitani ni waoga. Palikuwa swahaba mmoja pale, kijana alikuwa anaitwa Auf ibn Malik. Anaitwa nani? Auf ibn Malik. Hii ni sababu ya kuteremka hii aya hii. Majina kama vile aya yanaandikwa pembeni hapo mkitabu. Chini ya hii aya hii mnaandika Auf ibn Malik. Huyu sahaba alivyosikia haya maneno, qala, akasema kadhabta. Tazama masahaba, akamkabili yule jamaa akaambia umesema uongo. Kadhabta, umesema uongo. Walakinaka munafiq. Allahu akbar. Akamwelekea pale pale akamwambia tena wewe inaonekana ni mnafiki. Wewe inaonekana ni nani? Mnafiki. Hauwezi ukamuita mtume wa Allah na maswahaba eti ni waroho, eti ni waongo, eti ni waoga kwenye vita wanakimbia. Akaambia umesema uongo, kadhabta walakinaka munafiq, tena nakuona wewe ni mnafiki. Kisha akamwambilisha ukweli. Tazama maswahaba, la ukhbiranna Rasulullah, lamul qasam na nuni tawkid thaqil. Yani kijana akaapa, wallahi haya maneno nimeyasema hapa nitamwambia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Yani usiyasikie ukasema nimekuteta, nitamwambia Mtume. La ukhbiranna, na hapa kwa jina la Allah nitamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pale pale kijana akasimama. Fadhahaba Aufu ila Rasulillahi sallallahu alayhi wasallama liyukhbirahu, akasimama pale pale akenda kwa Mtume ili amuelezee hizo habari. Lakini wana maajabu, fawajada alqur'ana qad sabaqahu, akakuta Qur'ani imeshamtangulia. Yani habari imepitika huku kabla yeye hajamwambia Mtume, Jibril ameshateremka kumwambia Mtume yaliyotokea. Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Fawajada alqur'ana qad sabaqahu, kakuta Qur'ani imeshamtangulia, ndio zikateremka hizi aya. Allah tabaraka wa taala anatuambia aya, mimi naanza mwanzo wake sasa, ziko aya mbili, ya 65 andikeni hapo, na 66, Suratu Tauba. Suratu Tauba aya 65 na aya ya 66. Suratu Tauba. Mko pamoja? Sura gani? At-Tauba aya 65 na 66. Sikiliza aya zilizoteremka kwa Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Wallahi usikie maraha ya kitabu chetu. Allah kaambia, wala in sa'altahum, na ukiwauliza hao wanafiki waliosema hayo maneno, Kwa nini mlisema hayo maneno? Wala in sa'alta, mkiwauliza, la yaqulunna innama kunna nakhudhu wa nal'ab, watakwambia tulikuwa tunapiga porojo na tulikuwa tunacheza tunatania tu. Yani kabla hawajajibu Allah anaanza kutoa siri zao. Ukiwauliza kwa nini mmesema hayo maneno, watakwambia tulikuwa tunazungumza tu, tunapiga story, wanalabu na tunatania tania tu. Qul, waambie, majibu mazito. Abillahi, je, hivi kweli Allah wa ayatihi, na aya zake, wa rasulihi, na mtume wake, kuntum tastahzi'un, ndo mnafanyia utani. Allah na aya zake, yani Qur'ani, na mtume wake Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, kuntum tastahzi'una, ndo mnafanyia utani. La ta'tadhiru, yani Allah anaweka full stop, msiombi udhuru, msijitetei, msitoi maneno. Kwa nini? Qad, herufi ya kutilia mkazo, qad kafartum ba'da imanikum, mmeshakuwa makafiri baada ya ile imani yenu ya uongo mlioitamka huko mwanzo. Kwa hivyo Allah tabaraka wa taala akaonyesha ya kwamba kufanya utani na dini ni kitendo cha nini? Cha kufuru. Mtu anakuwa kafiri kabisa. Na ndiyo maana tunawatanabahisha hasa vijana wakikaa mkundi watu wanajisahau, mtu anazungumza anavyotaka, hajui kwamba hii ni dini. Dini hakuna utani, hakuna mchezo, hakuna kabisa. Kwa mfano mtu, nakumbuka miaka mingi sana imepita, bado ningali kijana, niko markazi pale kwa masomo, natoka ndani mle msali ya markazi, natoka nje, nimesimama mlangoni, wallahi akanijia mzee mwenye naheshimu, mzee mtu mzima mwenye naheshimu, akanambia, Abdul Jabbar njoo njoo, hivyo hivyo, Abdul Jabbar njoo. Nikasoge, akanambia hivi, Allah ataniingiza motoni juu ya suruali. Yani yeye alikuwa amefanya isbala, amevaa suruali nafunika dicho la mguu, mimi ya kwangu iko juu tena nisfu saq. Ile imekuja katika hadithi ya Mtume kwamba kivazi cha mwaminifu ni nisfu saq, ile ya hapa. Akanambia hivi, Abdul Jabbar, hivi Allah siku ya kiyama ataniingiza motoni tu juu ya suruali. Mimi nikawa sijamuelewa, suruali aje mzee? Tuone ile suruali zenu ambazo wanaita eti ni sangoko, eti ni kwa lugha nyingine wakasema eti ni kavuka mtoni. Yaani ukifika kwenye mto haungoji kukunja, yaani wewe unafika unapita tu hivyo hivyo tu. Anafanya istizai na mambo ya nini? Ya dini. Man istazaa bi shay'in min dini la, yani mtu mzima naambia mzee ittaqila, naambia achana na mimi bana, unataka kunitisha? Suruali tu ndo Allah niingize motoni juu ya hii tu. Ahadithun sahiha za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zinazungumza katazo na adhabu, na vikija vitu viwili, katazo na adhabu, maana hiyo ni dhambi kubwa. Wala takhrabu zina, hili ni katazo. Alafu innahu kana fahisha, bado ni kemeo. Wasaa sabila, hii ni adhabu. Pakija kitu katika dini kikizungumzwa katazo na adhabu, bimaana hiyo ni dhambi kubwa. Na Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam, man asbala izarahu, atakayeteremsha nguo yake mpaka ikafunika dicho la mguu. Mtume akasema maneno mafupi tu, fa finari, huyo ni motoni. Kutaja katazo na adhabu, maana hii ni dhambi kubwa. Sasa mzee ananifanyia kebei, eti tunafaa kavuka mtoni. Yaani kuna watu wanafanya nani kebei kama vile hizo. Kuna watu jazahumullahu khaira katika Uislamu, Allah walipe kila la khair, wanatembeaga na mswaki. Sawa sio sawa? Akitaka kutawadha anapiga siwaki, anaswaki, watu wanawafanyia kebei.
Na hicho kimti unatembeaga nacho kwa nini? Eti ni kimti. Ule mswaki wa mti, sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtu anaifanyia kebei. Anasahau kwamba manistazaa bishaiin min dinillah, kwamba huyu mtu kuna hatari ya ukafiri huko juu yake. Hakuna kufanya utani na mambo ya dini, hakuna. Hakuna. Bana, ana vindevu utauza sijui ni nani. Unaona huyo mtu ni matatizo, matatizo. Hasa sisi watu wanafanya mzaha hata na Qur'ani. Anatoka mtu milimani, hajui kitu milimani huko. Mtu akitaka kumuonesha kwamba eti kumdhalilisha, achana na huyo bwana watini wa zaituni. Watini wa zaituni ndio maana yake. Yaani wenyewe unazungumza na kumnasibisha mtu havimaanishi hivyo. Watini ni mti wa tini na zaituni ni mti wa zaituni, bila kutania wapi hivyo vitu? Lakini mtu kutaka kufanya utani ndani ya dini anatumia aya nafasi ambayo sio nafasi yake. Tuchunge hivyo vitu vijana, tuchunge kabisa. Leo imefikia unamuona mtu yeye, imesikia hata mkina mama eti yeye kuwa na kizaka ni sunna, eti kizaka ni sunna. Umetoa pia sunna hiyo? Yaani mtu anafanya utani mdini mpaka analeta venye havimu, anataka kuviingiza ndani ya nini? Ndani ya dini. Man istahza bi shay'in min dinillah, min dinillah, sawa thawabu au adhabu, ukifungua hiyo mlango umekufuru. Ndiye maana ilipoteremka hii aya, yule kijana yuko mbele ya Mtume, anaitwa nani? Aufu ibn Malik radiyallahu anhu, yuko mbele ya Mtume. Yule aliyesema yale maneno akaja, yuko juu ya ngamia, boss anakuja polepole mpaka mbele ya Mtume. Aya imeshateremka, anaulizwa, wewe ndo ulisema maneno kadha wa kadha, ni wewe ndo uliyasema? Jamaa akajibu, ni mimi, lakini tulikuwa tunatania tu, tulikuwa tunatania. Ndo Mtume anamsomea, abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastaziun, Allah na maneno yake na mtume wake ndio mnafanyia utani. La ta'tathiru, msitoe udhuru eti ni utani wala mlikuwa mnatania. Hakuna kujieleza. Qad kafartum ba'da imanikum, mmeshakufuru baada ya imani yenu. Kwa hivyo tuchunge sana utani ndani ya nini? Ndani ya dini, sawa yakiwa ni mambo ya faradhi au hata yakiwa ni mambo ya sunna, maadama ni katika dini, hapana kufanya mchezo. Weka heshima. Dini hii ndo Allah tabaraka wa taala aliifanya kutuonyesha uzito wake. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikufa meno hayaenei kinywani juu ya kuifikisha hii dini. Kuna manabii waliuliwa wakakatwa na msumeno wakateseka kwa ajili ya dini. Kwa hivyo hapana kuleta ndani yake nini? Utani, hapana mchezo. Kwa hivyo hiyo ni namba ngapi? Namba 6. Tunakwenda namba 7. Haya, nisomeeni.
Bismillahirrahmanirrahim. As-sabiq as-sihr wa minhu as-sarf wal-'atf faman fa'alahu aw radiya bihi kafar. Wad-dalilu qawluhu ta'ala wa ma yu'allimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitna fala takfur.
Asanteni. Kitenguzi nambari 7, as-sihr ni uchawi. Wakatuambia miongoni mwa huyo uchawi wa minhu, na miongoni mwa huyo uchawi pana uchawi unaitwa as-sarf na uchawi unaitwa al-atf. As-sarf ulikuwa ni uchawi ambao wanafanya wa kuwatenganisha watu.
Mtu na mke wake mme na mke wanaachana bila sababu, baba na mtoto wanachukiana, mtu na rafiki yake wanachukiana. Asarf. Alafu pana uchawi mwingine al-atfu, wa kufanya watu wapendane. Ndio vile wanasema eti amempiga kijana kipande au amemfanyia mvuto akavutika akaenda kuoa na mwanamke mwenye hampendi. Yaani watu unampenda mtu bila kujua umempendaje tu. Kiaina aina tu hivyo. Kwa hivyo hizi ni aina mbili ndio Sheikh amesema minuhu. Miongoni mwa huyo uchawi kuna uchawi unaitwa aswarf ambao ni wa kutenganisha, na kuna al-atfu ni wa kuunganisha. Kisha akatwambia faman fa'alahu, atakayefanya huyo uchawi na akajifunza uchawi akaukubali uchawi, au radhiya bihi, au akaridhia, kafara, huyo amefanyaje? Amekufuru. Na uchawi wanawazuoni Al-Allama Muhammad ibn Salih Al-Uthaymeen rahimahullah alituambia kwamba uchawi ni, akatoa kanuni, akatoa definition kwamba ni azaimun wa ruqa wa uqadun, kwamba ni azima, ni maerizi au ni kisomo au ni mafundo, tuathiru fil qulubi wal uquli wal abdan, yani hivyo vitu wakimfanyia mtu vinamwathiri kwenye roho yake, vinamwathiri kwenye akili yake, vinamwathiri kwenye mwili wake. Ukienda kwa mganga hawaoni kitu, lakini mtu naona anateseka tu. Ubaya wa uchawi, yani ni kitu ambacho kimejificha, hakionekani, na ndiyo maana Uislamu ukaweka hukumu nzito kama tutakavyosikia. Kwa hivyo huo ndio uchawi. Haijuzu Muislamu kujifunza, haramu. Kwa nini tunasema hivi vijana? Mwe vijana, ulimwengu umejaa fitna. Pana mashekhe wanakwambia eti haramu ni kuroga, lakini kujifunza ili ujue shari ili uepukane nayo hamna tatizo. Unasikia hiyo lugha hiyo? Eti wewe nenda kajifunze lakini usirogi. Yaani nenda kakange mayai lakini usionji. Mwe mnasemaje? Kapike lakini usili. Sasa nimepikia nini? Wanakuwekea hoja eti yani kutaka uijue shari ili usiangukie. Acha vitu vya hivyo. Allah tabaraka wa taala ndani ya Qur'ani katika kuharamisha uchawi, subhanallah, katika aya moja, aya ya 102 Surati al-Baqara, aya ya 102 katika sura gani? Suratul Baqara. Wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Sulaiman. Allah akasema wama kafara Sulaiman. Yani watu wanafata maneno yanayosemwa na mashaitani ya kwamba Mtume Suleimani alikuwaga mchawi. Allah akasema cha kwanza cha kuonesha kwamba mwenye kujifunza uchawi na mwenye kuufanza uchawi, yani mrozi na mwenye kujifunza, wote ni makafiri. Allah akaonesha kwamba uchawi ni ukafiri, akasema wama kafara Suleiman. Hakusema wama taallama Suleiman, hakusema Suleiman hakujifunza uchawi. Allah hakusema hivyo, akatumia neno la ukafiri badala ya kutumia neno la kusoma, kuonesha kwamba uchawi ni nini? Ni ukafiri. Wama kafara Suleiman, neno kafara limekuja mara ya kwanza. Kisha Allah akasemaje? Walakinna shayatina kafaru, lakini waliokufuru ni mashaitani. Mmesikia ile neno la kufuru imekuja mara ngapi? Mara ya pili. Allah bado anatilia mkazo kuonyesha kwamba hichi kitu ni ukafiri. Na ndiye maana Allah tabaraka wa taala, salamu alaykum vijana, moyo wote mnitizame, moyo wote nitizameni.
Nazungumza kwa kitu kwa kuwazidi kidogo, lakini nataka mkafahamu. Uchawi katika hiyo sura ya Surati al-Baqara aya ya 102 tunaonyeshwa ya kwamba uliteremka na malaika wawili wanaitwa Harut na Marut, malaika wawili. Suala linakuja, kwa nini waliteremka na uchawi? Kwa nini walete uchawi duniani? Mmenisema wote macho. Kwa nini waje na uchawi? Wanakuja kuwapima watu. Barakallahu fik. Haya, mimi mwenyewe najibu hapa. Kwa masomo, ili utoke somo la kwanza uende somo la pili, hamfanyagi mtihani, hakuna exam mnafanya. Sasa mwalimu kuwafanyisha exam amekosea? Hapana. Kwa hivyo Allah ametuleta sisi hapa duniani, tutapanda kwenda wapi? Peponi. Utapanda bila kufanya exam? Kwa hivyo kuwatuma hao malaika waje na uchawi kwetu iwe ni nini? Ni exam. Ndiye maana Allah akatwambia maneno walikuwa wakiyasema, wama yuallimani min ahadin, walikuwa malaika. Hiyo aya 102 ni ndefu kidogo. Wama yuallimani min ahadin hatta yaqula, walikuwa hawamfunzi mtu ila mpaka wamwambie innama nahnu fitna, sisi bwana ni mtihani kwenu, fala takfur. Mmesikia ile neno mara ngapi hiyo? Mara ya tatu. Msikufuru kwa kujifunza nini? Uchawi. Wamekuja na uchawi. Bana, huu ni mtihani kutoka kwa Mola wenu. Mwenye anataka ajifunze, lakini ajue kama atakuwa ni nani? Ni kafiri. Wakajitokeza Mayahudi, ndio walikuwa wa kwanza Mayahudi, na mpaka leo ndio warozi wa kwanza duniani. Kwa hivyo katika hii aya Allah Subhanahu wa Ta'ala akataja neno ukafiri mara ngapi? Mara tatu, kuonyesha ya kwamba mchawi ni nani? Ni kafiri, na mwenye kujifunza uchawi ni nani? Ni kafiri. Bali Allah akaongeza neno walaqad alimu laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq. Tena wanajua wenye kujifunza ya kwamba kila atakayejifunza ajue kwamba akhera hatokuwa na fungo. Vijana mnaniona? Akhera hatokuwa na nini? Hili neno hatokuwa na fungo, maana yake alikuwa duniani ni kafiri. Kwa kuwa Muislamu japokuwa atakuwa amefanya madhambi, Allah anaweza akamwadhibu, lakini akamuingiza baadaye peponi. Sasa amepata fungo huyo. Lakini kafiri hatokuwa na nini? Na fungo, ni motoni milele na milele. Ndiyo maana Allah akatumia hili neno hatokuwa na fungo lolote. Haya yote ni dalili zinaonyesha kwamba mchawi ni nani? Ni kafiri, na mwenye kujifunza uchawi ni nani? Ni kafiri. Kwa hivyo vijana, fahamuni vizuri hicho kitu. Lakini kuna aina za uchawi. Kuna aina za nini? Za uchawi. Hata tuguse kidogo katika aina za uchawi. Subhanallah. Kuna uchawi unaitwa sihiru ta'tili zawaj au aziwaj. Huyu ni uchawi mbaya sana wanaotumia kwa wabinti. Sihiru ta'tili aziwaj au azawaj ni uchawi wa kumfanya mtu anakataa. Namuona binti kila akipata mchumba anamkataa. Sasa watu kuna nini? Au ana mchumba wa Ulaya? Hana. Kumbe wakonikoni huku wameshamfanyia mambo wa jamaa. Na wanafanyaje? Tutasikia namna njia wanazozitumia, njia mbovu sana, mbovu sana. Hiyo ni aina ya kwanza. Aina ya pili ni sihirul mahabba, uchawi wa mapenzi, ndio ile al-atfu, mnaikumbuka eh? Yani mtu anaweza akampenda mwanamke au mwanamke akampenda mwanaume, mapenzi ya ghafla ghafla tu hivi.
Kijana anakuja nyumbani anamuita baba, baba njoo hapa, mama njoo, mjomba, shangazi, mimi kesho nitaoa. Wewe utaoa, una kitanda? Sina, lakini nitaoa. Una matela? Sina, lakini nitaoa. Sasa utaoa aje? Basi una chumba? Sina, lakini nitaoa. Mtoto wa watu utamfikishia wapi? Mimi nitaoa hivyo hivyo tu. Tena kama mkunikubalia mimi nioe, bora mimi nitajinyonga. Mwisho wazee wanasema jamani, usingoje kujinyonga bana. Utamuoa nani? Haya fulani. Wazee wanajiandaa hapo kwenda kushika posa kule na nini. Yaani ndoa ya ajabu ajabu. Huyu mtu anakuwa amefanyiwa mazingaumbo, maurozi. Kwa hivyo huko uchawi unaitwa sihirul mahabba, uchawi wa mapenzi. Alafu pana uchawi mwingine sihru tafriq, uchawi wa kufarikisha baina ya mme na mke, mtu na rafiki yake, baba na mtoto, mama na mtoto, wanafarikiana. Yaani watu wanaweza kaachana, yani mke na mme, hakuna kitu ambacho wamegombana, lakini ghafla tu mwanaume anaandika talaka na mwanamke anasema ukitaka uandike. Yaani akili itakuja kurudi, wameshafanyaje? Wameshaachana. Wachawi hao, watu wabaya sana, wabaya. Hiyo ni aina nyingine ya nini? Ya uchawi. Aina ya ngapi? Ya kwanza tumesema ni nini? Mbona mkuiandika? Ya kwanza, aina ya kwanza ni nini? Uchawi wa kukataa ndoa. Namba mbili, uchawi wa mapenzi. Namba tatu, uchawi wa kufarikisha. Unaona mko kuandika, unaona? Naona banati hunaka, andikeni huko. Ay, aina za uchawi. Namba tatu tumesema ni sihiru atafriq, uchawi wa kuachanisha huko. Yaani mtu anageukaga ghafla tu. Alafu kuna aina nyingine sihiru aljunun, uchawi wa kumfanya mtu awe mwenda wazimu. Wallahi hao watu wabaya sana. Unaona mpaka mtu anavua nguo, anakuwa anaishi jalalani, anaogota mauchafu ndo anakula juu ya watu wabaya. Ish, we acha wewe vitu. Hizo zote ni aina za nini? Za uchawi. Aina ya ngapi hiyo tumesema? Ya nne. Aina ya tano, sihrul hawatif. Ya Rabbi, wachawi ni watu wabaya. Sihrul hawatif ni uchawi ule wa kushtua mtu. Yaani unaweza kuwa unaona mtu amekaa anasimama anakimbia. Hamjaonaga mchawi wa hivyo, mtu yuko mara anakimbia, mara anamshika, anashtuka, anaona kama vile vitu vya kumtisha mbele yake. Yeye kuna vitu wenyewe anaona, lakini sisi hatufanyaje? Hatuoni. Kwa ajili ya hawa wachawi. Kwa ajili ya hawa wachawi. Bali kuna aina nyingine, sihru tanzif. Sihru tanzif wanaitumia sana upande wa kina mama. Yaani mwanamama anaweza akaingia mahali yake miaka na miaka. Hiyo wanataka kufarikisha baina ya mme na mke, wanawachonganisha. Hizo zote ni aina za nini? Za uchawi. Lakini dawa yetu sisi ni nini? Kitabu cha Allah na sunna za Nabii Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Ndiyo maana tukafundishwa, ukitoka nyumbani Muislamu, toka uko na udhu, umetawadha. Udhu ni silaha ya mwaminifu, hata wakutege maurozi pale unayatambuka zero, hakuna chochote. Mbele ya kutoka nyumbani umetoka uko na udhu, kisha tuna dua tunaombaka pale mbele ya mlango, au sio? Inasemaje? Tawakkaltu ala Allah illa billah. Ile dua ukiisoma pale, malaika ndo anasema huyu mtu amekingwa, amehifadhiwa. Malaika, yani unakuwa kuna protection ya kuenea kabisa. Sasa hivi vitu vyote vyenye wanafanya haviwezi kukuletea matatizo yoyote, maadama wewe umeshikamana na kitabu cha Allah na sunna za mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Na dawa kubwa sana ya uchawi, Suratul Baqara.
Suratu Al-Baqara. Na ndiye maana Mtume akausia tuwe tuna tabia na kawaida ya kuisoma ndani ya nyumba. Suratul Baqara ikisomwa ndani ya nyumba mwanzo mpaka mwisho, siku tatu mashaitani hawaingii mwa hiyo nyumba, siku tatu wanakimbia. Suratul Baqara pana mchezo, ni silaha ya hali ya juu. Kwa hivyo hayo ni mambo ya wachawi. Sasa ona maajabu, wallahi, maswahaba wa mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Siku moja mmoja katika maswahaba alikuwa anaitwa Jundubu ibnu Abdillahi. Sahaba anaitwa Jundubu ibnu Abdillahi radiyallahu anhu. Sahaba huyu lamma raa sahiran yal'abu bira'sihi, siku moja alipita nafasi akamuona mchawi. Yaani wale watu wanafanyaga maji, sinaonaga watu wanafanya maji, wale ni wachawi. Sasa alimuona mtu anafanya maji, yaqta'u ra'sahu wa yu'iduhu, yani anachukua mikono hivi anafanya kichwa anakitoa, anakiweka juu hivi, hiki kiwiliwili kinabaki hakina nini, hakina kichwa. Watu wanakimbia na afa anakirudisha. Swahaba amepata mafundisho kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alivyomuona yuko anafanya hivyo, yukhayyalu ala nasi, anawageuza watu. Yukhayyalu ala nasi bidhalika, anawachanganya watu. Atahu min jiha, yule sahaba akamjia za kinyume nyume huku, wanafunzi wa Nabii Muhammadun, la ya'lamuha, yule mchawi hakumuona, kaja nyuma yake kachomoa upanga, faqatalahu, kata kakichwa akaruka kule, kiwili kaanguka huku. Waqala, kisha akamtizama sasa yule mchawi akamwambia, aid ra'saka in kunta sadiqa, kama wewe ni mkweli kirudisha sasa hicho kichwa tuone. Wewe ulikuwa unakikata unakirudisha hivi, sasa ili tuamini kama wewe ni mkweli, kirudishe mzee. Soboto daja, ondoa kule, kusanya, wekeni blanketi tupa kule jalalani. Na hiyo ndio hukumu ya mchawi. Lakini sisi zama zetu sio akwambia tule ni mchawi usiku na mbundia usiku na gongo. Hakuna hiyo sheria hivyo. Usibundi shekh. Huyo huwa anakamatwa katika nchi ya Kiislamu, sheria ndio inamhukumu. Kadhi kama vile hapa kwetu Burundi, Sheikh Hassan Nyamweru hafidhahullah ndo mwenyewe ana uwezo wa kutoa hukumu, na yeye hawezi kutoa juu hizi nchi, sio nchi za Kiislamu yeye naam. Lakini hukumu ya mchawi tukimkamata iko anawanga katika nchi ya Kiislamu, alafu akatuapia wallahi wabillahi watallahi sintorudia kuroga, naomba mnisamee, tutamwambia mashaallah, umefanya vizuri kutubia, lakini sisi tutafanyaje? Maadama tumekukamata huko, sio umejileta. Akijileta yeye akaomba akatubia, eba mimi nilikuwa mrozi nimekuja kutubia, huyo vinasikilizika. Lakini mwenyewe tumemkamata sisi, hata ape viapo vyaje, tutamwambia hivi viapo vitakusaidia mbele ya nani? Ewe weka nia ya kuacha kweli, lakini si duniani, ka kichwa tutakaangusha chini, tutachinja tu, tutachinja. Kwa nini? Kwa kuwa hawa watu ni watu wabaya. Jundubu ibn Abdillahi akaangusha kichwa chini, kisha anamwambia aid ra'sak, rudisha kichwa chako, in kunta sadiqa, kama kweli wewe ni mkweli, sasa rudisha kichwa chako. Na wewe wa hivyo, idha qutila la yusalla alaihi, akiuliwa mchawi hatumsalii, hatufanyaje? Hatumsalii. Wala yughassal, wala haoshwi, wala yudfanu fi maqabiri almuslimina, wala tumziki makaburi ya Waislamu.
Tunafanyaje? Chimba kishimo fasi moja huko, tunatafuta blanketi, tunamkunja kunja hemo, tunachukua na mrago tunaweka hemo, haya mzigo arambe, tupa mle. Kwisha. Tunatupa. Hukumu ya watu wachawi. Lakini kwa nini sheria ni nzito kwa hawa watu? Kwa kuwa ili mtu awe mchawi kuna mambo mengi wanafanyaga mabaya kupita kiasi. Miongoni mambo wanafanyaga wachawi ili mtu awe mchawi, maana mchawi mashetani ndio anamtumikia. Ili ya kuachanisha mme na mke, anatumaga sheitani, inakwenda kwenye sura ya mme na ingine kwenye sura ya mke. Yaani mke akimtizama mme wake, mke akimtizama mme, anaona lusura lubaya, mapua yako hivi, macho malienge, yaani mpaka anashtuka, huyu ndo ule ye, wallahi nilijidanganyaga. Mme naye akitizama, ana masikio ya masikio yako hatari hivi, yaani mtu amegeuka macho vimacho. Unakutana mtu anamwacha mke wake, kumbe ni mashaitani ndio ameweka amekaa mbele yao. Lakini ukiwa uko na udhu yatasogea kweli? La. Umetoka nyumbani umepiga ile dua, yatasogea kweli? Haiwezekani. Uko una kinga kutoka kwa Allah. Lakini hao Waislamu tu wanaishi hivyo hivyo tu, unatoka zako nyumbani hauna udhu, hauna hata dua mbele ya mlango, hauna kawaida ya kusoma Qur'ani, hauna kawaida ya kufanya dhikri, hauna kawaida ya kufanya istighfar, hauna kawaida ya kumsalia Mtume. Wewe unaishi hivyo hivyo tu. Ah, shekhe anakuja anaikaa mbele yako hivyo, mke wako akutizama, na huyu mwanaume ni wapi? Hewa fulani ni weye. Sema ni mimi. Hewa mimi nilikuwa sijaona pua lako kama liko hivi. Makara pua moja pua la hatari. Kumbe ni wanani? Mashaitani. Wanakuja wanaikaa mbele. Na kama ile ule uchawi wa kuweka mapenzi yanaikaa hapa mbele, unamtazama mwanamke unawaza ni malaika mzuri, hata kama yuko na pua la ajabu, ana macho malenge, ana kichwa na kabongosho, lakini hivyo vyote sheitani anavitoa, anakuonyesha kama ni mwanamke mzuri, mpaka unaamua kumuoa tu. Mashaitani hapa. Sasa ili mashaitani wawatumikie wachawi, kuna masharti. Miongoni mwa hayo masharti ni kufanya dhambi kubwa kubwa. Kwa mfano, anachukua drug anamwekea mama yake mzazi ndani ya soda, kisha anamzawadia mama yake aliyemzaa, anakunywa ile soda iko ndani yake drug, akili ikiondoka anamvua nguo, anafanya zina na mama yake. Mashaitani anambia sawa, hapo tuko tayari kutumikia. Kama hakufanya hivyo, anaweza akachukua musaafu, kitabu cha Allah, inna sanulqi alaika qawlan thaqila, takuteremshia maneno mazito. Anachukua musafu usiku, anaingia nao chooni, yuko uchi, anauweka juu ya haja kubwa, musafu juu ya haja kubwa, kisha anapanda juu na ukanyaga, alafu ndo anaomba shetani wenye anaomba. Mashetani anambia naam, ewa na wewe safi kabisa. Au kama hakufanya hivyo, anaweza akaandika Qur'ani kwa damu ya hedhi ya wanawake. Yaani wanafanya madhambi ya hali ya juu. Ndio maana Allah akawakatia kesi nzito. Akifa huyo bila kutubia ni motoni milele. Tukimshika hata akisema ametubu tutamuua tu. Wakatofautiana wanachuoni. Sasa mrozi akitubu, je, Allah anaweza akamsamehe? Baadhi wakasema haiwezekani, lakini wengine wakasema akitubia maadamu angaliki duniani Allah atafanyaje? Atamsamehe. Na hiyo ndio kauli yenye nguvu. Kwa hivyo leo tumesema vitenguzi vingapi? Viwili. Vitenguzi viwili. Naam. Na leo tutasimamia hapa. Tutasimamia hapa tukimwomba Allah tabaraka wa taala atuwezeshe, atupe mazuri duniani na akhera, Atuthibitishe katika haki na tudumishe kwenye kisomo chetu hichi na atupe nguvu ili tuendelee tumalize risala hii na nyingine na nyingine na nyingine zaidi na zaidi kwa huruma wake Allah tabaraka wa taala.